Shikeni jambo moja tu la watu kusameheana. Tusameheaneni ndugu zanguni, dunia haikushika mahali. Leo tuko, kesho hatupo. Tusisubiri mpaka kuingizwa msikitini tukaambiwa ya kwamba sasa hivi ndugu yenu huyu, safisheni nyoyo zenu kwenye kumtakia msamaha. Kwa nini tungoje wakati huo na ilhali sisi tuko hai? Nasaha yangu ni kwamba ni wingi watu walioteta. Kuna watoto wameteta na wazazi wao, kuna ndugu wameteta wao kwa wao, kuna watu wameteta na majirani zao. Kiufupi ni kwamba sisi wingi wetu tumeteta sisi kwa sisi. Kwa nini tuketi na ugomvi na dunia haikushika mahali kokote? Sikitiko ni kwamba kuna watu watafunga Ramadhani na ilhali bado wameteta. Ibada zetu hazitofika kokote, na sisi yenye kutokoa sisi ni ibada, kwa kuwa duniani tumeletwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, kwa sisi kukubaliwa ibada zetu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sisi kusafisha nyoyo zetu. Kwenye Ramadhani sisi tuomba sana, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola, hakika yako wewe ni msamehevu, hupenda kusamehe, tusamehe na sisi. Basi tukitaka kusamehewa na Mola wetu tusameheane sisi kwa sisi. Kabla Ramadhani haijatufikia, tutakaneni msamaha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.